Basi hivi mpenzi mtazamaji, ndivyo ambavyo mahujaji kutoka katika jimbo Katoliki la Geita parokia zote wanaendelea kuingia katika parokia Bikira Maria Malkia wa Amani kwa ajili ya maadhimisho ya kufunguliwa kwa mwaka mtakatifu Jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo ambayo imeanza tarehe 24 mwezi wa 12 baada ya Baba Mtakatifu Francisco kufungua lango kuu la kanisa la Mtakatifu Petro kule Roma, Vatikani, na baadaye majimbo yote Tanzania na kwingineko duniani kufungua kwa tarehe mbalimbali ambazo kwetu katika nchi ya Tanzania Kanisa Katoliki limeweka utaratibu kwamba tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika sikukuu ya Familia Takatifu ndipo majimbo yote Tanzania yanafungua jubilei hii. Na leo katika jimbo Katoliki la Geita, Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala ataongoza misa ambayo ni moja tu ndani ya jimbo zima, na ndani ya misa takatifu atatoa daraja takatifu ya ushemasi. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo taifa la Mungu linaendelea kumiminika kwa nguvu kabisa, kwa spidi kabisa kuingia katika kanisa kuu la jimbo Katoliki la Geita. Na hili kanisa ambalo unaliona hapa mbele ndipo lango kuu litakwenda kufunguliwa sasa na Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala. Na kwa kufanya hivyo basi anakuwa amefungua jubilei ya huruma ya Mungu. Haya yote unayapata kutoka katika Geita Catholic Diocese Online Television. Endelea kutumia chaneli yako hii mtazamaji, usiache kusubscribe kabla hujaondoka. Endelea kupata taarifa mbalimbali za kiuinjilishaji kutoka katika chaneli yetu hii hapa. Matangazo hayo unayapata yanaletewa na Padre Salvatori Magangila, mkurugenzi wa habari Jimbo Katoliki la Geita. Usisahau kumshirikisha mwenzako ndugu mtazamaji juu ya chaneli yetu hii ya Kanisa Katoliki Jimbo Katoliki la Geita. Endelea kushuhudia umati wa waamini wamemiminika kutoka katika parokia zote 36 za Jimbo Katoliki la Geita na katika dekania ya Geita ambayo inaongozwa na parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani Kathedrali ya Kanisa Kuu, kanisa la Bikira Maria wa Fatima, kanisa la Mtakatifu Paulo Mwatulole, parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Nyankumbu, parokia ya Mtakatifu Maria Goreti Magogo, parokia ya Mtakatifu Yuda Tadei Magogo, parokia ya Nsinde, parokia ya Mwabasabi. Zote hizo zinaunda parokia zinazopatikana katika dekania za Geita mjini na Kasamwa. Ni watu wanaoendelea kumiminika kwa ajili ya kuadhimisha jubilei kuu miaka 2025 ya Ukristo katika jimbo Katoliki la Geita. Yote haya unayapata kutoka katika chaneli yetu ya Geita Catholic. Milele amina. Milele amina. Kwa hiyo basi mtazamaji, endelea kufuatilia haya matangazo katika chaneli yetu. Watu wanaendelea kumiminika kwa wingi kuingia katika kanisa kuu la jimbo Katoliki la Geita kwa ajili ya kuadhimisha hii jubilei ya miaka 2025. Milele amina ya Ukristo, milele amina. Endelea kufuatilia katika chaneli yetu inakupatia matangazo haya live. Mshirikishe mtazamaji mwenzako kwa kubofya mahali palipoandikwa subscribe. Usiache na usikubali kuondoka bila kusubscribe katika chaneli yetu. Bonyeza kitufe cheusi kilichoandikwa subscribe, na kwa kufuatia hivyo utakuwa unajipatia habari hizi za uinjilishaji kutoka katika jimbo Katoliki la Geita. Hapa waamini mbalimbali wanaendelea kumiminika katika hili kanisa la jimbo kutoka parokia zote za jimbo Katoliki la Geita. Watu ni wengi mno, mwitikio ni mkubwa. Hakuna tukio la ushemasi au upadirisho ambao umewahi kuwa na watu wengi kama leo. Hii ni kwa sababu anapewa ushemasi katika siku ya leo. Amebahatika, siku yake imetukuswa na huu wingi wa watu. Shuhudia jinsi ambavyo bado wanaendelea kuingia mlangoni kutoka katika channel yetu.
Hatutaaibishwa kamwe. Basi mimi nitasema naomba muitikie hivi: salamu, msalaba wa Kristo, tumaini letu pekee, tumaini letu, hatutaaibishwa
Marhaba mjambo, marhaba mjambo, milele amina, mjambo,
Naomba wanakwaya wa kathedrali mkute mnaimba wimbo wakati watu wanaendelea kuingia.